Askofu Mokiwa ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waumini wa kanisa hilo Dayosisi ya Mlima Kilimanjaro jijini Arusha katika ibada ya shukrani baada ya kumalizika kwa mgogoro uliokuwa unalikabili kanisa hilo.
Tafuteni sana mali, tafuteni sana utajiri, tafuteni sana, si dhambi kujitosheleza, isipokuwa pateni kwa njia zilizo safi. Mungu si Mungu wa ufisadi, Mungu si Mungu wa kufumbia macho mambo ya aibu, Mungu si Mungu wa wezi, ni Mungu wa haki na ni Mungu anayebariki kazi za mikono ya watu zilizokuwa safi. Na Mkristo afike mahali ushiriki wake kanisani usiwe ule wa Bwana anayetazamia kwamba kanisa litamnyenyekea kwa sababu ya pesa yake. Unajua tumefika mahali hapa, akifika mzee fulani, mzee karibu, mzee karibu, mzee karibu, karibu kae hapa mbele. Wakati mwingine sio kwa tunamnyenyekea sana huyo mtu, ndio mwenye vipesa pesa na tubabaisha na vipesa pesa vyake.
Akizungumza katika ibada hiyo, askofu wa Dayosisi ya Mlima Kilimanjaro Stanley Hotai ameendelea kuwaomba waumini wa kanisa hilo na jamii kwa ujumla kuendelea kudumisha amani.
Tunaiombea serikali yetu na viongozi wake wa vyama na viongozi wa vyama vya siasa kusimamia amani na umoja wa taifa letu na kuheshimu dini zote pasipo kuegemea au kuenzi upande mmoja dhidi ya dini nyingine.
Wakiwasilisha salamu za serikali, mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Rehema Nchimbi wamesema serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini kuhakikisha kuwa uhuru wa kuabudu unadumishwa kwa kila mwananchi.
Wewe askofu mkuu au askofu wa jimbo au shehe mkuu, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mnafanya kazi yenu kwa usalama. Na imani kabisa kwamba kwa kazi mlioifanya mnahitaji heshima ya pekee. Naomba niendelee kuahidi sisi na viongozi wa dini dam dam.
Sio mali ya binadamu, kanisa ni mali ya Mungu. Sasa wewe binadamu ukiona kwamba utoshi, ufai, usivuruge kanisa, usihangaike na kanisa. Badala yake wewe shughulika na huyo Mungu ambaye ndiyo mwenye kanisa.
Kutoka katika kanisa hili la Kianglikana hapa jijini Arusha, Asraji Mvungi, ITV.